Mtu mmoja amefariki baada ya mtaro waliokuwa wakiuchimba wakiwa wanne kuporomoka. Mtu wa pili ametolewa akiwa na majeraha mabaya, huku mtu wa tatu akiwa bado amezikwa kwenye mtaro huo mjini Kericho. Mwanahabari wetu Vera Moraa anaarifu kwa kina.
Ni tukio ambalo linaaminika lilitukia mwendo wa saa 5 mchana na maafisa kutoka idara tofauti wanafika kwa kasi eneo hili la Tapsi mjini Kericho. Walipofika maafisa usalama watatu tayari walikuwa wamefunikwa ndani ya mtaro huu wenye upana wa futi 2 na urefu wa futi 20. Hapa mwili wa mwanaume mmoja ukatolewa.
Anami gari.
Sasa wall ilikuwa inachimbwa hii mtaro ya kuweka pipe ya sewage ndio ipite chini. Sasa ilikuwa imefika 18 kwenda chini. Sasa ika collapse ikafunika watu. Sasa watu wa kuokoa hawakukua. Sasa ilichukua muda almost 1 hour na nusu ndio wafike sasa kwa kuokoa watu.
Kulingana na kamanda wa kaunti ndogo ya Kericho Peter Mtuma, amesema watu wawili walinusurika ingawa mmoja ana majeraha mabaya na amepelekwa katika hospitali ya rufaa ya Kericho, huku mwili wa marehemu ukihifadhiwa katika hospitali hiyo ya Kericho.
We believe that there are some other people, other bodies which are trapped. We are not sure, but we must exhaust the operation.
Serikali ya kaunti, shirika la Msalaba Mwekundu pamoja na Kenya Power bado wanaendeleza juhudi za uokoaji kwa jamaa mmoja ambaye bado amezikwa kwenye shimo hilo. Inaarifiwa walikuwa wanachimba mtaro wa maji taka. Vera Moraa, NTV.